Naitwa Rulea Sanga, nikukaribishe sana sana katika TV yetu ya Mlima wa Moto Mikocheni B ambayo iko chini ya Bishop Dr. Gertrude Lwakatare. Siku ya leo nataka nikuletee kipande tu au clip tu ambayo inamuonyesha Mchungaji Noah Lukumay ambaye ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B, alivyoweza kuwahimiza watu waweze kuwaheshimu wazazi wao, waweze kuwapenda wazazi wao. Na mzazi anaweza kawa mzazi wako wa kiroho au yule mzazi ambaye amekuzaa. Kwa alihimiza sana watu wapende ndugu wazazi wao, ikiwa pamoja na baba na mama, pamoja na wachungaji wale wanaohubiria neno la Mungu, wanaowafundisha neno la Mungu makanisani au sehemu mbalimbali. Kwa alihimiza sana hilo swala ili watu waweze kuwapenda na kuwaheshimu, kwa sababu baraka zingine zinatoka kwa hao wazazi wa kimwili na wazazi wa kiroho. Kwa hiyo nikukaribishe sana sana katika TV yetu hii uweze kushiriki nami na kuweza kumwangalia Mchungaji Noah Lukumay ambaye ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B. Kwa jina naitwa Rulea Sanga. Karibu sana.
Ushindi wako unatokana na mzazi wako ni nani. Ungejua ungepigia Bwana makofi na vigelegele. Yaani wewe tembea yako auulizwi, unaulizwa huyu ni nani? Huyu ni nani? Kwa maana kwamba unavyoonekana unatambulisha sura ya baba yako. Yaani mzee Msogozi ukimwona hivyo, kuna picha yake nyuma yake ambaye inafanana kabisa na yeye. Nilimwona mtoto wa Tibe akija hapa, unamwangalia kabisa, unajua huyu ni Tibe. Kwa nini? Huyu mtoto anabeba sura ya baba yake. Akitembea unamwona anatembea kama yeye kabisa, yani anatembea kama yeye. Kwa nini? Like father like son. Mwambie jirani yako, mwambie wewe unafanana na nani? Kwa maana kwamba tabia yako ni tabia ya mzazi wako, sura yako ni sura ya mzazi wako, pua yako ni pua ya mzazi wako, macho yako ni macho ya mzazi wako, tembea yako ni matembea ya mzazi wako. Yaani kujigamba kwako inaonekana kabisa wewe. Ndio maana wakati ule mambo yalivyokaa vibaya kwa Yesu na Petro akakata mitaa akakimbia, wakamwambia lakini wewe unafanana na yule jamaa. Anasema hata kuongea kwako unafanana naye. Wangapi wanamkubali bishop wetu? Ni rafiki, ni mama, ni mzazi wetu ambaye amekuwa mlezi wakati wote maisha yetu. Tukianguka anatusaidia, tukishindwa anatubeba. Mwambie jirani yako, mzazi wako hakutupi. Maana mpaka leo uko hapa, haufai kuwa, lakini mzazi wako anakulea kila siku, anakuita wakati watu hawakutaki, atakwambia njoo mwanangu. Wakati watu waseme macho, anasema huyo ni mtoto wangu, machoni aje. Haleluya! Wangapi wanatambua tuna mzazi? Sasa mama yetu ni mzee, sema ni mzee, sema ni mzazi wetu. Lazima umrespect, lazima umheshimu. Hata kama ni mrefu kama mimi, lazima ushuke mbele yake. Lazima umwambie mama, nakuheshimu, wewe ni baba, wewe ni baba yangu, wewe ni mzazi wangu. Sasa kuna wengine hapa wakishakuwa tu juu kidogo, hata hauna huko juu, lakini unainuka, unaona uko sawa naye. Kujua Kiingereza haujamshinda mzazi wako, bado ni mzazi wako. Kuendesha gari bado ni mzazi wako. Hata uwe na vipawa gani bado ni mzazi wako. Mwambie jirani yako, mzazi wako ni nani? Lazima uheshimu wazazi wako katika Bwana. Wangapi wana TV kwenye nyumba zao? TV siku za leo, kama hauna king'amuzi hutaangalia chochote, utaishia kuweka mikanda, lakini hutasikia taarifa ya habari wala utaona vitu live, vingine utahadisiwa. Jiunganishe na receiver ya channel ya mbinguni isiyokuwa na shida. Sema amina. Hebu inua mikono yako juu kwa niaba hii tuweke mbele za Bwana askofu wetu, tumuombee. Mama, wewe ni mzazi wangu, na anapokuja upige makofi. Sasa acha maneno hayo. Kwanza Wakorintho wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 15, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 Katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Mwambie jirani yako, baba yako ni mmoja tu. Amenipa kiki. Sema kiki. Sema kiki. Wangapi wanajua mjini siku hizi kuna kiki?
Oh, haleluya, nakutamani Roho. Uje Roho Mtakatifu, uje Mfalme na nguvu zako, uje Roho wa rehema, uje Mfalme na nguvu zako, uje Roho Mtakatifu, uje Mfalme na nguvu zako, uje Roho Mtakatifu, uje Mfalme na nguvu zako. Wewe msaada wa karibu ndiwe, uwe nguvu zangu Bwana, tegemeo langu ni wewe. Ewe Roho.
Pengine ungetamani kufika katika kanisa la Mlima wa Moto na unajiuliza utafikaje? Kanisa hili limeandaa usafiri bure kuanzia kituo cha Makumbusho au ukifika Mwenge pale kwenye mataa utaona magari ya Mlima wa Moto Mikocheni B. Utaingia mle ndani nao watakupeleka kanisani, na baada ya ibada kumalizika tu watakurudisha katika kituo kile ambacho alikukuta, na ninaamini utakuwa umebarikiwa sana. Kwa hiyo nikukaribishe sana sana katika kanisa la Mlima wa Moto Jumapili hii, na ibada itaanza saa 3 kamili na kumalizika saa 8 mchana. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Kuna baraka zako ambazo Mungu amekuandalia katika kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B.